SYV, Safari ya Vipofu.
Iliyo sahihi. Sasa hapa niko na bosi mwenyewe. Kwanza kabisa tunaomba atutajie jina lake, anaitwa nani?
Naitwa Alfred Elias Pelekamoyo.
Aha, Alfred Elias Pelekamoyo.
Pelekamoyo.
Aha. Brother, kwanza kitu cha kwanza kabisa tunakupongeza kwa sababu tayari umeipa heshima kubwa kabisa Chunya yetu na kuonekana kwamba ni sehemu ya kijanja kupatikana burudani za kijanja zaidi. Kwanza pongezi kwa hilo.
Asante sana.
Ndio brother, ulifikiria nini labda mpaka kuanza kutengeneza kitu cha namna hii? Ilikuwa ni malengo yako kwamba kipindi fulani utakuja kufanya, au kuna sehemu ulipata idea na ukaona ngoja ufanye kitu kama hiki?
Cha kwanza mimi ni mdau wa maendeleo ya wilaya ya Chunya. Na muda wote naumia mambo yaliyopo sehemu zingine hasa mijini na sisi wilayani kwetu tuwe nayo.
Ndio.
Na mwanzo kwanza nilikuwa mfanyabiashara tu wa baa za kawaida.
Ndio.
Lakini baadaye nikaona ni changamoto za muda, watu wanashindwa kupata nafasi ya kutosha kupata starehe kwenye biashara yangu. Ndipo nikagundua ili watu wapate burudani ya kutosha na waweze kufanya biashara mimi mwenyewe binafsi kwa muda wa kutosha, basi niweze kufanya hii kitu.
Aha. Kitu ambacho watazamaji wa SYV TV hawakijui kuhusiana na Night Club ni kipi?
Kitu
Ambacho watazamaji wa SYV TV hawakijui ambacho kinahusiana na Night Club ni kipi?
na imani prosesi zake mpaka ufanikishe kupata leseni hiyo.
Aha, okay. Ni kinywaji gani ambacho waga unapendea sana ukitumia pindi unapokuwaga na stress?
Nikiwa na stress napenda kutumia maji zaidi.
Aha, okay. Ni watu wa aina gani ambao hawezi kabisa kupiga nao story?
Mimi kwa kweli sina mtu ambaye naweza nisizungumze naye. Mimi watu wote nazungumza nao. Wawe na mapungufu ya akili, wawe vilema, wawe maofisa, wawe matajiri, wawe maskini namna gani. Mimi naongea na kila mtu.
Support yako kwa upande wa wasanii ambao wanakulilia labda kwa kuomba support ili uwasaidie iko katika mfumo wa aina gani?
Wasanii, kuhusu support yangu wa wilayani hapa Chunya au wa nchi nzima?
Ndio. Ndio. Wa wilaya yako ya Chunya.
Hapa na yani wasanii wote tulionao hapa Chunya wanahitaji support yangu. Na imani mnawafahamu wote wanahitaji support yangu, na ndio maana wote nafanya nao kazi katika klabu yangu.
Okay. Sawa sawa. Aha, okay. Neno moja la muhimu na la maana sana kwa kijana anayetazama SYV TV ambaye anatamani kufikia malengo na yuko katika safari hiyo ya kufikia malengo yake.
Mimi nafikiri kikubwa kijana ili afike safari yake kuna vitu vikubwa kama vitatu au vinne.
Ndio.
Cha kwanza, uaminifu.
Sawa sawa.
Cha pili, heshima kwa kila mtu.
Sawa sawa.
Cha tatu, kujituma kufanya kazi.
Sawa sawa. Neno la mwisho ambalo unaweza ukawaambia watazamaji wa SYV TV ni lipi?
Mimi neno langu la mwisho ni kwamba nawakaribisha watangazaji wote na Watanzania wote katika night club yangu ya Kilimani.
Aha, okay. Asante sana. Naomba kwa mara ya mwisho wakumbushe tena jina lako watazamaji wa SYV TV.
Naitwa Alfred Elias Pelekamoyo.
Aha.
Wasiogope kwamba moyo unapelekwa wapi, kwa Mungu au wapi, ni jina.
Okay, safi sana, safi sana bosi. Lakini pia nataka nikukumbushe mtazamaji wa SYV TV kwamba leo tulikuwa na watu wakubwa sana, lakini pia hapa tulikuwa katika night club, tulikuwa na bosi ambaye jina la mwisho linaitwa Peleka Moyo, lakini nikasema kwamba usijali kuhusiana na kupeleka moyo kwamba unapeleka wapi, ni jina tu. Unakaribishwa sana mtazamaji wa SYV TV, yani kwa wilaya ya Chunya. Umefika Chunya, usiogope kwamba labda ni pakishamba. Tushapata mkombozi wa ambaye ameifanya Chunya ionekane ni ya kijanja zaidi, kuwa na night club ambayo utapata burudani zote zile tamu ambazo hauwezi ukazipata Chunya kokote kule zaidi ya kufika Kilimani Night Club.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. SYV, Safari ya Vipofu.
Asante sana brother kwa muda wako.
Asante.